بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Shawwal mwaka 1442، katika darsa ya risala Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatu Almutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulitangulia katika kikao kilichopita kusoma utangulizi wa mshereheshaji hafidhahullah, na leo biidhnillahi taala tutaanza kuingia katika kuisoma risala. Qala rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi at-tahirin. قال الشيخ الفقيه العالم المحدث بقية الحفاظ زكي الدين أبو محمد عبد العظيم ابن عبد القوي المنذري رحمه الله تعالى ورضي الله عنه. الحمد لله الموفق لصالح الأعمال المحقق لراجيه نهاية الآمال، أحمده على نعمه في الحال والمآل، وأشهد أن لا إله إلا هو الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنقذ به من الضلال، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الجدراء بالإحسان والأفضال دائمة الاتصال. وبعد، فإن أخي أبا أحمد عبد الكريم صرف الله عنه كل شيطان رجيم سألني أن أجمع له كتابا في ثواب الأعمال وفضائلها محذوف الأسانيد ليسهل عليه حفظه ويقرب تناوله، فأجبته إلى ذلك لما له من الحق اللازم، وليكون باعثا له إن شاء الله تعالى على ملازمة ما نريده فيه. فاستخرت الله تعالى وجمعت له هذا الكتاب وسميته كفاية المتعبد وتحفة المتزهد، وجعلته 4 أبواب. الباب الأول في ذكر الصلاة، الباب الثاني في الصيام، الباب الثالث في الصدقة، الباب الرابع في الدعاء والذكر. والله تعالى المسؤول في أن ينفعنا به وسائر المسلمين، ويجعله خالصا لوجهه مقربا من رحمته بفضله ومنه. Huu ni utangulizi والمصنف رحمه الله، na maelezo yake tutasoma katika sharh Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah. قال بدأ المصنف رحمه الله تعالى بالحمد والاستهلال الدال على مضمون هذه الرسالة ومقصدها. Mwandishi wa kitabu rahimahullah ameanza katika kuandika kitabu chake hiki kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na kianzilisho alichoanza nacho hapa chatuelekeza katika yale yaliyomo ndani ya hii risala na malengo yake nini. وهذا يسمى براعة الاستهلال, na ile niliwahi kuwatajia. Bara'atu الاستهلال ni kule mwandishi kuanza katika himdi yake akaanza na maneno ambayo yafungamana na kile atakachokizungumzia katika kitabu chake. Fahamida Allah bi annahu almuwaffiq li salih al-a'mal, kamhimidi Allah na kumsifu kwa yeye ndiye anayewafikisha waja wake katika kutenda mema, bila ya taufiki yake hakuna anayeweza kufanya chochote. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu Ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Qala بأنه الموفق لصالح الأعمال المحقق لراجيه نهاية الآمال. Yule anayemtarajia Allah, Allah atamhakikishia na kumpa upeo wa yale anayoyatarajia kwake. إذ قيام العبد بالعمل إنما هو بتوفيق الله سبحانه وتعالى له وبمعونته، والعبد كلما عظم رجاؤه بالله جل في علاه حقق له نهاية آماله وبلغه ما يرجوه من رضوانه سبحانه وتعالى. Mja kusimamia jambo la amali na kutenda mema ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja kila akitarajia makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humhakikishia na humpa zaidi ya vile alivyotarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wabalaghahu ma yarjuhu min ridwanihi subhanahu wa ta'ala, Allah humfikisha kile anachokitarajia katika kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. قوله أحمده على نعمه في الحال والمآل، أي النعم المتقدمة والمتأخرة، نعم الدنيا والآخرة، نعمة zilizotangulia na zitakazokuja, neema za dunia na akhira. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote, kwa sababu kila neema alionayo mwanadamu yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yote mlionayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika. قوله أشهد أن لا إله إلا هو الكبير المتعال، أي الكبير في ذاته وأسمائه وصفاته، aliyemkubwa katika dhati yake na majina yake na sifa zake. Tena المتعالي على جميع خلقه ذاتا وقدرا وقهرا, ambaye yuko juu juu ya viumbe wake wote, kwa dhati yake yuko juu na cheo chake kiko juu na nguvu zake ziko juu ya waja wake, wako chini ya nguvu zake. Kwa hivyo namna yoyote ambayo ni ya kuwa juu ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, dhatan wa qadaran wa qahran. Dhatan kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Wa qadaran wama qadaru Allah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kwa hiyo cheo chake kiko juu kabisa. Kadhalika qahran, qala ta'ala wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi subhanahu wa ta'ala. قوله أشهد أن محمدا عبده ورسوله المنقذ به من الضلال، أي الذي أنقذ الله به الناس من الظلمات إلى النور. Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoa watu kutoka katika kiza cha ujinga na shirk, akawaelekeza katika nuru ya ilmu, nuru ya tauhid, nuru ya dini yake kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia kwa da'wa aliyomtumiliza nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah akawaokoa watu kutoka katika kiza kwenda katika nuru kwa kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kama qala ta'ala, qad anzala Allahu ilaykum dhikra, Allah tayari amekwisha wateremshieni nyinyi ukumbusho. Kisha akataja rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat, mtume ambaye huwasomeni nyinyi aya za Allah zilizo wazi. Sababu Liyukhrijakum min adh-dhulumati au liyukhrija alladhina amanu wa 'amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, ili kuwatoa wale walioamini na kutenda mema kutoka katika kiza awapeleke katika nuru kwa idhini yake Allah. قوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه الجدراء بالإحسان أي الجديرين بالإحسان ونستحق زيد كفني وويمة لعظيم مكانتهم ورفيع منزلتهم. Kwa masahaba wa Mtume sallam kabla yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakeze Mtume sallam, ndio wana haki zaidi kufanywa nini? Kufanywa wema. Qala li'azimi makanatihim wa rafi'i manzilatihim, na hili ni kwa sababu ya daraja yao kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal afdali daima al-ittisal, wal afdali daima al-ittisal ay al-manaqib al-azima والذكر الحسن ولسان الصدق في الأمة الدائم غير المنقطع. Sifa nzuri na utajo mwema, lisanu sidqin, watu wakawa wasifu kwa uzuri katika huu umma, ibakie utajo wao kwa wema mpaka atakaposimamisha Allah qiyama. Qawluhu fa inna akhi Aba Ahmad Abd al-Karim صرف الله عنه كل شيطان رجيم سألني أن أجمع له كتابا في ثواب الأعمال وفضائلها محذوف الأسانيد. قال الشيخ عبد الرزاق هذا سبب تأليفه لهذه الرسالة. Hii ndiyo sababu ya mwandishi kuandika hii risala. أن أخاه أبا أحمد عبد الكريم عليكم السلام سأله أن يجمع له كتابا في ثواب الأعمال وفضائلها محذوفة الأسانيد. Ndugu yake Aba Ahmad Abdul Karim amemtaka Al-Imam Al-Hafidh Al-Mundhiri ambaye ni kaka yake mdogo amwandikie risala au kitabu kinachoeleza thawabu za a'mal na fadhila za a'mal, lakini bila isnad. Hiyo ni sahali. Wa Abdul Karim hadha ashara ilayhi al-Hafidh Abdul Azim al-Mundhiri في كتابه التكملة لوفيات النقلة. Huyu Abdul Karim huyu ndugu yake Al-Hafidh Al-Mundhiri amemtaja katika kitabu chake hiki. وكانت وفاته في عام 43 و600, mwaka 643 alifariki ndugu yake. Ay qabla wafati Al-Hafidh Abd al-Azim bi 13 عاما, kabla ya kufariki kwa ndugu yake Al-Hafidh Abd al-Azim Al-Hafidh Al-Mundhiri kwa miaka 13. Bimaana baada ya miaka 13 kufa kwa ndugu yake ndio akafa yeye. Na hapo chini ameeleza, na maelezo hapo ametaja, lakini hapa afwan nitaja kwa yule ndugu yake ndiye mkubwa, Al-Hafidh Al-Mundhiri ndiye mkubwa. Akataja chini فالحافظ المنذري أكبر من أخيه ب11 عاما. Al-Hafidh al-Mundhiri ni mkubwa wa ndugu yake kwa miaka 11, lakini yeye aliishi zaidi kuliko ndugu yake. Bimaana ndugu yake alikufa kisha baada ya miaka 13 ndio kafa Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullah. Hapo chini kwenye hashia tuona maelezo. وقوله ليسهل عليه حفظه ويقرب تناوله فيه فائدة هذه المختصرات. Hapa kuna faida hizi mukhtasarat, sababu ni sahali kwa mtu kusoma. Wa anna fiha tashilan li talib alilm, vitabu vidogo hivi mnaviona ndio usahali kwa talib ilm. Kwa mfano katika hadith talib ilm akisoma al-arba'un an-nawawiyya ni khair adhim. Yani waweza kusoma Bukhari, waweza kusoma Muslim kwa mfano, lakini kwa kuanza kusoma 40 Nawawiyya wasahali kwake. Kisha baada ya 40 Nawawiyya kwa mfano katika ahkam akasoma Umdatul Ahkam, kwa ni mfupi kwake na sahali. Wahakadha katika masomo mengine katika tauhid anze na kama al-usul al-thalatha, qawaid al-arba, al-usul al-sitta, pole pole, sababu hivi vitabu mwaviona mukhtasari hivi ndio sahali kwa mwanafunzi Kukua polepole katika ilmu, yani polepole, leo yufuata hili, kesho pata lile, polepole. Wako katika tulab alilm ambao wana haraka sana katika kutaka kukusanya ilmu nyingi bila ya kupitia zile njia za ilmu za kisawasawa. Kwa za kumuona talib ilmu mubtadi aulizia vipi صاحب المكتب هنا المحلى بالآثار ya Ibn Hazm, kunani tena linua, kisha muona tembea nalo, aelewi lolote lilomo ndani, basi tu tembea nalo ajifakhirishe. Ehe baba, wewe muona mbeba makutubu makubwa makubwa, kumbe hana ajualo mndani, kwa sababu hataki kufuata ile njia, aona kama ambaye naonekana mimi niko chini. Na wengine humu hupitia humu. Kuna mmoja nakumbuka hapa alikuja kusoma na mwenzake hapa, akaja akifika hapa tusoma nafikiri usuli thalatha, vitabu hivi vya kawaida tu. Mimi basi nafikiria kuna elimu kubwa kweli kweli, kumbe vitu sinaweza kusoma mwenyewe. Huyo akienda akapotea, wala hajulikani kwa mpaka leo, kwa sababu kuna baadhi ya watu watakazungumzwe kitu haelewi ndio wajue ni elimu hiyo. Watu wengi wa huku kwetu wako hivyo, yani darasa itolewe kisha watu watoke pale nje, mara nyingi watajie hili, wewe umeelewa kitu leo? Sikuelewa. Vyombo hivyo hatukuelewa chochote, fanya vyombo hivyo, vyombo hivyo vilotolewa hapo, vizito, uelewi kitu, jamaa amejaa huyo. Asi ujinga wa nini? Nani aliyekuambia ilmu ni usomeshwe kitu huelewi kitu? Sasa ilmu gani hizi? Nyinyi muona mukhtasarat, vitabu vidogo hivyo soma pole pole, hiki alafu kile. Muona mtu aanza kusomesha tu, mimi sasa nasomesha al-aqida at-tahawiyya sharh Ibn Abil Izz al-Hanafi, yeye mwenyewe haelewi pale akisoma, akisoma hivi haelewi chochote, ili watu wasema somesha vitabu vikubwa yule. Masala si hayo. Hawa wako na katika dawa pia wako wengi kama hao. Nakumbuka hapa tulisoma risala ndogo hivi yaitwa Sarihu Sunna ya Imam At-Tabari rahmatullah alayhi. Mkumbuka tukisoma wale ambao mlikuwa labda mwaka jana mwaka juzi, kitu kama hiyo. Kuna ibara tulikuwa tukipitia pale, nikiwaambia hii ibara mimi sikuielewa, si kama mkumbuka. Na mimi kabla ya kusomesha nilikuwa nikisikiliza audio za Sheikh Abdurrazzaq, na yeye pia ile ibara mimi sikuielewa, sema na mimi sikuielewa ibara, naomba mtu kama yajua nisaidie. Sheikh Abdurrazzaq ambaye katika aqida subhanallah na tauhid asema maneno haya, hii ibara mimi sikuielewa, naomba hayakallah, tafadhali ya Sheikh, Allah ibarik fik. Hii ibara mimi sikuielewa. Sasa ikiwa alim katika ulama almuslimin asema maneno kama yatawadha lillah, man nahnu tulab alilm? Kwa ilmu hiyo na mukhtasarati hizi muhimu sana kwa talib ilm, muhimu sana. Kwa haimaanishi ukibeba vitabu vikubwa wasoma ndio na ilmu kubwa. Kwa hiyo hapa sema hafidhahullah fihi faidatu hadhihi almukhtasarat wa anna fiha tashilan li talib alilm. Hizi mukhtasarat zamfanyia wepesi talib ilm hata alawam. Yani kwa mfano katika sifatu as-sala ukimsomesha talib ilm mubtadi mukhtasar sifatu as-sala صغيرة هذه الرسالة فيها البركة، الحمد لله أيلي وصلاة. قال لحفظ جملة من الأحاديث الصحيحة في فضائل الأعمال وثوابها. أي فهذه جملة يا أحاديث صحيحة zinazungumzia fadhila za a'mal na thawabu zinazopatikana kwa amali hii, thawabu yake kadha. وتيسيرا للعمل بهذه الفضائل ونيل ثوابها العظيم, kufanyia wepesi kutendea kazi hizi fadhail na kupata thawabu kubwa ndani yake. قال قوله فأجبته إلى ذلك لما له من الحق اللازم، كسمة بيان لسبب إجابته لطلبه.
Hapa al-musannif rahimahullah aeleza sababu ya yeye kukubali lile ombi la ndugu yake. Wa huwa haqu qarabatihi, mwanzo ana haki ni mtu wake ndugu yake. Wala shakka anna al-akha min awla al-aqrabina bil ma'ruf, hakuna shaka ndugu yako ndiyo aula zaidi katika watu wako wa karibu kumfanyia wema. قوله وليكون باعثا له إن شاء الله تعالى على ملازمة ما نريده فيه أي من فضائل، na ili iwe itamsukuma biidhnillahi ta'ala katika kulazimiana na yale tutakayoyataja katika fadhail al-a'mal na thawabu za ile amal. والمراد بالملازمة قال أي مداومة القيام بالأعمال التي ذكرت فضائلها في الأحاديث، kudumu katika kufanyia amal yale yatakayotajwa katika a'mal hapa ndani na fadhila zake kwenye hizi hadithi atakazozitaja. وهذا فيه تنبيه على أن مقصود العلم العمل. Na hapa tutanabaisha kuwa makusudio ya ilmu ni amali, si kukusanya maalumati nyingi. Na jana hili suala tumeligusia kuwa ikiwa ilmu waisoma na hauzidi katika amali, hadha alilm dar, jua kuwa hiyo ilmu itakudhuru wewe, haina faida na wewe. Kila unapotafuta ilmu jiangalie na amali yako iko vipi. Ikiwa amali yako yazidi kila ukizidisha ilmu, hadha ilmun nafi' biidhnillah, ni ilmu ambayo ina khairi na wewe. Kwa hiyo makusudio ya ilmu ni al-amal. وأن طالب العلم ينبغي أن تكون همته في طلبه للعلم وتحصيله أن يعمل به ليكون من أهله، إذ لا يكون من أهله بمجرد فهمه وحفظه. Na hii wengi katika tulabi ilm hatufahamu. Ilmu si wewe kukusanya maalumati nyingi, wala ilmu si wewe kuwa wahifadhi vitu vingi, la. Ilmu ni wewe uifanyie kazi hata kama ni chache ile ilmu uliyokuwa nayo, ili uwe katika watu wa ilmu ni kuwa uitendee kazi ilmu yako. Na ilmu yako usipoitendea kazi hata ukawa nayo nyingi, ni hujjatun alayka yawm alqiyama, ni wewe wakusanya hujja dhidi yako siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah wewe umehifadhi Bukhari, umehifadhi Muslim, kabla hapo umehifadhi Quran, umehifadhi cha kuhifadhi, lakini ikiangaliwa amali yako ni mbovu, hakuna faida yote ya ilmu umekusanya. وهذا أيضا فيه تنبيه إلى أن أحاديث فضائل الأعمال من أعظم المعونة للعبد على الأعمال. Na hapa pia tupata faida kwa hizi ahadith zinazungumzia fadhail al-a'mal, bimaana ukifanya amali hii wapata thawabu hii. Ni katika sababu kubwa sana zinazomsaidia mja kufanya amali, sababu ajua thawabu anazopata. ولهذا ينصح المسلم بين وقت وآخر أن يقرأ ما كتب في فضائل الأعمال حتى تتحرك نفسه وتقبل على العمل والعبادة. Anasihiwa Muislamu mara baada ya nyingine awe atasoma vitabu vya fadhail al-a'mal. Tumetaja miongoni mwa vitabu vya fadhail al-a'mal ambavyo takriban kila nyumba kitabu kipo. Kitabu gani tutaje? Naam, Riyadh as-Salihin lil-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kitabu kizuri sana. Mtu akasoma kila siku mlango mmoja ama hadithi moja mbili, ni khairi kubwa sana. Na ukipata taaliqati Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, nurun ala nur. Sababu ukisoma nafsi yako yataharak na yaelekea katika amal na ibada. Wa aidan liyarba bi'umrihi wa zamanihi an yadhi'a fi al-qil wal-qal wan-nadhar lin-nas min madih wa dhamm. Kadhalika mtu auchunge umri wake usije ukapotea na qila waqala. Na hili sana utaliona. Waweza kuona wanafunzi wamekaa usiku katika bweni wazungumza tu, Wewe leo, kesho tena, kesho kutwa tena, pengine azungumze achelewe kulala, asiamke qiyamul layl, usiku wampita taaban, na wengine balaa zaidi mpaka salat alfajr pengine impite. Huwa talib ilm, ايش من طالب علم ما يصلي الفجر مع الجماعة؟ طالب علم amka qiyamul layl yusali, ni wakati wa kuhifadhi hifadhi, muraja fa muraja, salat alfajr مع الجماعة, kuna adhkar الصباح, akimaliza kuna dars pengine. Almuhim ashughulisha wakati wake kama ule katika taa, si qila waqala. Na ukijiona wewe ni katika hilo kundi la qila waqala nyingi sana katika nyakati zako wazimaliza katika upuzi kama huo, basi ni hasara wallahi. Ikiwa wewe talib ilmu utakuwa namna hiyo, watarajia mtu asiyejua wewe vipi? Qala wa min shi'ri al-musannif rahimahullah kadhalika akasema والنظر للناس من مادح وذام. Kadhalika uwe utachunga jambo la kutizama watu, wale wanaokusifu na wale wanaokusimanga, hili jambo lisikushughulishe. Al-Musannif rahimahullah asema katika mashairi yake, i'mal li nafsika salihan la tahtafil bidhuhuri qilin fil anami wa qali فالخلق لا يرجى اجتماع قلوبهم لا بد من مثن عليك وقالي. Hapa akaimiza kufanya amali, wala usishughulishwe wewe na yule amesema na huyu amesema katika watu. Hawa viumbe usitarajie nyoyo zao wote watakuwa pamoja wakupenda wewe ama wote watakuchukia wewe. Lazima watapatikana wanaokupenda na lazima watapatikana wanaokuchukia. Na hili lisikutatize wewe. Wewe muhimu zaidi ni umridhishe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu قال فاستخرت الله تعالى وجمعت له هذا الكتاب وسميته كفاية المتعبد وتحفة المتزهد، منبها بهذا العنوان للكتاب أن ما أورده فيه يعد خلاصة كافية وتحفة وافية للمقبل على العبادة لله والزهادة في الدنيا. Hapa katika hii unwan ya kitabu aliyoitaja hapa ya unwan ni kama atutanabahisha kwa hii ni khulasa, kwa kifupi khulasa lakini inaotosheleza, na ni kama mfano wa karamu amewaekea inaotosheleza wale wanaoelekea katika ibada kwa ajili ya Allah na kuipa mgongo dunia. قوله وجعلته أربعة أبواب: الباب الأول في ذكر الصلاة، الباب الثاني في الصيام، الباب الثالث في الصدقة، الباب الرابع في الدعاء والذكر. هذه الأبواب الأربعة أتت على أمهات العبادات الدينية. Ukiangalia hii milango nne aliyotaja hapa imegusa zile ibada mama katika dini yetu: sala, siyam, sadaqa na dua na dhikr. وقد جاءت مجتمعة في حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه الآتي عند المصنف. Hapa mbele itatajwa hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardhah ambayo imekusanya hizi ummahat al-ibadat. وهو من أجمع أحاديث الفضائل، na hiyo insha Allah taala tutakuja kuisoma hapo mbele. قوله والله تعالى المسؤول في أن ينفعنا به وسائر المسلمين ويجعله خالصا لوجهه مقربا من رحمته بفضله ومنه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وأحسب أن الله قد أجاب دعاءه وحقق رجاءه. Na mimi nadhania insha Allah kuwa hakika Allah amekubali dua yake na akahakiki matarajio yake. Faqad kutiba lihadhihi ar-risalati intisharun wa naf'un kabirun fil qadim wal hadith. Hii risala Tuhfatul Muta'abbid ni risala ambayo imepata kabuli sana, au Kifayatul Muta'abbid, afwan, Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid ni risala ambayo imepata kabuli sana wakati wake na mpaka leo.
Sheikh Abdul Razzaq asema wa arju an yakuna تيسير المولى لهذا الشرح من أسباب مزيد الانتفاع بهذه الرسالة وبالله وحده التوفيق. Na mimi natarajia kule Allah kutufanyia wepesi kusherehesha hii risala ni katika sababu ya kuzidisha watu kunufaika zaidi na hii risala. Wabillahi wahdahu at-tawfiq biidhnillahi ta'ala. Huo ulikuwa ni utangulizi wa musannif rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza albabu alawwal fi as-salah biidhnillahi ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.